Tuko mbele zako wakati huu, tunasema asante e Bwana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Sara, kwa kile ambacho Mungu umesema nasi kupitia kinywa chake na ule ushuhuda aliotoa kwa ajili ya kutwaliwa kwa mama yake. Tunakushukuru Mungu ya kwamba ni wewe Mungu ambaye unatusemesha na kutuambia habari njema tunapokutumikia na siku zetu zinapokwisha. Wewe Mungu unatuambia. Asante Baba kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya shuhuda hii Bwana. Asante kwa yale ambayo Mungu umefanya tangu alipokuwa akimuuguza mama yao, uliwatia nguvu, ukawapa nafasi ya kuweza kumfanya mama yao akawe na furaha hata pale anapoenda kutwaliwa. Tunakushukuru Mungu. Tunaungana naye kusema asante. Asante Bwana kwa yale yote ambayo umetenda ndani ya familia yao. Asante kwa kuwa faraja, umekuwa faraja katikati yao. Tunakushukuru e Bwana. Tunasema asante hata kwa ajili ya yale ambayo yameendelea kutokea kwenye familia yao. Bado tunasema asante. Haijalishi kwamba ni magumu, yanaumiza, bado tunasema asante. Bado tunakuita wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Baba tunasema asante. Na zaidi ya yote Baba nakushukuru. Si mimi, ni wewe Bwana uliofanya. Yote haya ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Asante kwa ajili ya kuinua mkono wako. Pale nilipokuambia kwamba Mungu umesema mwaka huu ni mwaka wa mipenyo isiyozuilika. Nimekuona Bwana ukiachilia mipenyo. Baba nasema asante kwa ajili ya mipenyo uliyoachiliwa, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya neno la kinabii ambalo Mungu nimekuona Bwana. Nimekuona katika viwango ambavyo Baba siwezi kueleza, lakini narudisha utukufu na heshima kwako. Wewe uliyetenda, wala si mwanadamu, ni wewe. Ninarudisha utukufu, ninarudisha heshima. Pokea Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa yale yote ambayo umeendelea kufanya hata kwa ajili ya kanisa. Tunakushukuru Mungu hata kwa ajili ya yale ambayo umeendelea kutenda kwa muumini mmoja mmoja ndani ya kanisa hili. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Naomba tuweze kusogea mbele kidogo. Tuko wachache lakini unaweza ukasogea mbele ili wale wanaokuja nyuma wanaweza wakakaa nyuma. Hallelujah. Tunaenda kumwabudu Mungu jioni ya leo. Mwabudu Mungu. Nimekwambia usije kwa mazoea. Uko ibadani, unataka kumuona Mungu, nyenyekea kwake. Kupitia kumwabudu Mungu, nyenyekea. Haleluya. Karibu watumishi wa Mungu tuweze kumwabudu Mungu.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Haleluya.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu, heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu, heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Ni wewe Yesu
wa kuabudiwa. Utukufu heshima zina wewe Yesu.
na Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu, ni wewe
Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe Baba,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu heshima zina wewe Yesu.
na
Kuabudiwa.
Urapashende yepekarapasika rikandarapakaseketerepekai. Yes, ni wewe mfalme, ni wewe Bwana Yesu unayestahili sifa na utukufu, heshima na dhamani zako. Asante Yesu. Oh, Yesu. Yeah. Ni wewe Yesu wa kupewa sifa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu, heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu, utukufu, heshima,
Utukufu na heshima na wewe ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yesu, Baba, ni wewe, Yesu,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
utukufu, heshima, Yesu,
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu
wa kuabudiwa.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Rapasheterepekai yesekerepesanda koroposi, ni wewe mfalme wa wafalme.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Oh, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu
wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Oh, ni wewe, Yesu wa kuabudiwa.
ni wewe
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yawe wa kuheshimiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Oh, ni wewe,
ni wewe,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa peke yako.
kuabudiwa.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Mfalme.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho Jehova.
Utukufu na heshima zina wewe Yesu.
Ni nani wa kulinganishwa na wewe? We worship you God.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Ni wewe wa kuabudiwa. Utukufu
Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
kuabudiwa.
Oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe,
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
oh, utukufu, hey, oh, zina wewe Yesu.
Utukufu na heshima
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Mwadhimishe Bwana wa kinywa chako.
Orapashende Rebeka.
Ni yeye peke yake anayestahili kuabudiwa.
Repepeshende rekerebesakata.
Hakuna aliye kama yeye.
Rapeshanda yakarapakasekete.
Baba, tunaliadhimisha jina lako.
Ni wewe peke yako Mfalme, wewe peke yako Mungu, wewe peke yako Jehova.
Ni wewe unayestahili heshima na enzi na mamlaka. Ni nani wa kulinganishwa na wewe Mfalme?
Rapashende rebeka yapasaka.
Ni wewe peke yako mwenye nguvu.
Unastahili sifa Bwana, unastahili Mungu wetu.
Ni wewe peke yako usiyeshindwa. Oh, tunakuabudu peke yako Mfalme wa wafalme.
Rikopozanda yapakarapaseke rekesende repekarapasika.
Tunakuadhimisha peke yako Mungu mwenye nguvu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Mfalme.
Unastahili Mfalme, unastahili kuabudiwa peke yako.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu peke yako unaweza.
Roposanda kapakaya
Hakuna Mungu aliye kama wewe. Oh, tunakuinua peke yako Jehova.
karapaka repeshende repekarapasika riposhende repekaya.
Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Peke yako Mungu unastahili, peke yako unastahili heshima, peke yako unastahili kupewa.
Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. We worship you, King of Kings. We glorify your name, Father.
Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye uweza kama wako Bwana.
None is like you, oh Father. Asante Jehova.
Libarikiwe lihimidiwe jina lako.
Hallelujah. Endelea kumwabudu Jehova. Yeye anastahili kuabudiwa. Yeye anastahili sifa za moyo wako. Hakuna mahali pengine unapoweza kumwabudu. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda rohoni. Endelea kumwabudu yeye. Endelea kumwabudu yeye. Ibada yako ni ya maana mbele za Bwana. Oh, anasema yeye ni roho. Anapaswa kuabudiwa katika roho na kweli.
Peke yako unastahili kupewa sifa, unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Jehova, unastahili Mfalme.
Peke yake anastahili sifa na heshima. We worship you, King of Kings. We magnify your name, Father. Asante Jehova. Tunakuabudu Jehova.
Rapasekete rebekaya, rapapasekete, rikapashanda yapakaya, rikapashete rebekoroposi, rakapasekete rebekaya, rapapapapapasaka, ekarakakarapakarapasekete, repeshende repekarapasika, rapopoposhete rebekaya, oh rapasaka, kenda rapakoroposika.
Nyosha mikono yako juu. Liadhimisha jina la Bwana. Tukufu, heshima na wewe Yesu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Yesu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Oh, kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe. Oh, kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe peke yako Jehova. Wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa utukufu ni wewe, Mungu.
hey, na ni wewe Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima
zote.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine
wa kulinganishwa na wewe. Hakuna mwingine Jehova. Oh, nani kama wewe?
Hakuna mwingine
wa kulinganishwa na wewe,
kulinganishwa na wewe Mungu.
Oh, hakuna mwingine,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Oh, nani kama wewe?
Kuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Mungu.
Oh, nani kama wewe?
Hakuna mwingine
wa kulinganishwa na wewe
Mungu.
Oh, we worship you, God. Reketa ya mandele bosaya ndele bosaya.
Hatuna mwingine wa
Peke yako ni Mungu usiyeshindwa na lolote. Peke yako ni Mungu unayeweza mambo yote.
peke yako Bwana,
Tunaliadhimisha jina lako jioni ya leo. Hakuna mwingine aliye kama wewe.
peke yako mwenye nguvu, peke yako Jehova.
Uketie mahali pa juu, uketie mahali pa juu.
Rapashanda yakata repeshanda yapakoropo.
Tunakuadhimisha mfalme wa wafalme. Ni nani wa kulinganishwa na wewe?
Hatuna mwingine Bwana, hatuna mwingine anayestahili kupewa sifa, hatuna mwingine anayestahili kuabudiwa, hatuna mwingine anayestahili kuinuliwa.
Endelea kuliadhimisha jina la Bwana. Endelea kumwabudu Bwana. Endelea kumwabudu Bwana. Unaweza kufanya zaidi, unaweza kufanya zaidi.
Peke yako Bwana, peke yako, peke yako unaweza, peke yako unaweza Bwana, peke yako unatosha, peke yako.
Kumbuka uko mbele za Bwana, hauko mbele za mwanadamu jioni ya leo, hauko mbele za mwanadamu. Usifanye kawaida, unaweza kufanya zaidi kwa Bwana, unaweza kumwadhimisha zaidi.
Rapasakatayaka repesanda yakatarapakoropos raposhende repekarapa.
Hebu endelea kumwabudu yeye.
Unastahili Bwana, kwetu, unastahili Jehova, unastahili Simba wa kabila la Yuda, unastahili Bwana mabwana, unastahili Mungu wa miungu, unastahili mfalme wa wafalme.
Unastahili Mfalme, unastahili Jehova. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Oh, we worship you, King of Kings. We worship you, King of Kings. We worship you, King of Kings. We worship you, King of Kings.
Peke yako unastahili, peke yako unastahili, peke yako unastahili, unastahili peke yako Bwana.
None is like you. Rekata ya mandelebosaya. Rekata ya mandelebosaya. Rekata ya mandelebosaya.
Hatuna aliye kama wewe, hatuna mwenye nguvu kama zako.
Reposheketayama. Rekata ramakoria masaya.
Rakoposeketerebekaya repeshanda rapakaya.
Rekata ramamama.
Wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Ropokoria masaya. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord.
Miti nilipokuona nilikimbia Bwana mbele zako, bahari ilipokuona Bwana ilikimbia mbele zako, maana unastahili.
We worship you, Lord. Umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, Yesu pekee wastahili utukufu.
Rapo sheterepekai rapasekerebeka.
Umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, Yesu pekee wastahili utukufu. Mwambie Baba, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, Yesu pekee wastahili utukufu. Umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Yesu pekee wastahili utukufu. Umeketi, umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, Yesu pekee wastahili utukufu. Umeketi, umeketi Yesu kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote, Yesu pekee wastahili utukufu. We worship you, God.
Kuna mtu mmoja anasubiria aguswe na wimbo ndio aimbe, lakini nataka nikwambie uko katika uwepo wa Bwana.
Hakuna aliye kama wewe Mfalme, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Nataka nikwambie uko katika uwepo wa Bwana.
Umeketi mahali pa juu sana, umeketi mahali pa juu sana Mfalme, umeketi mahali pa juu sana Bwana.
Yamkini umekuja kikawaida, yamkini umekuja kwa mazoea, lakini nataka nikwambie Mungu yuko mahali hapa. Na Mungu hahudumii mtu ambaye amekuja kwa mazoea.
Oh, rakoposende raposhende repekoroposika rekesekende repekaya pasika.
Na Mungu hahudumii mtu ambaye hakai rohoni. Mungu yuko kumhudumia mtu ambaye yuko tayari kumimina moyo wake kwa Bwana.
Oh, ni wewe peke yako uliyeketi mahali pa juu sana, umeketi mahali pa juu sana.
Mungu yuko tayari kukutana na mtu ambaye ameumimina moyo wake kwa Bwana.
Ropo sinda rapaka rapaseke yende repekoroposika rapaseke.
Ninajua ya kwamba liko jambo ambalo Mungu amekusudia kulifanya kwenye maisha yako siku ya leo.
Tunakuabudu wewe, tunaliadhimisha jina lako, tunalisifu jina lako, tunaliinua jina lako Jehova, tunalibariki jina lako, tunalipa sifa jina lako, tunalitukuza jina lako, jina lako.
Anahitaji ujitoe, anahitaji umwabudu yeye katika roho na kweli. Huu sio wakati wa kutafakari mambo ya maisha yako, huu sio wakati wa kutafakari mambo ya kazi zako. Huu ni wakati wa kuwa mbele za Bwana, ni wakati wa kuwa katika uwepo wa Bwana, ni wakati wa kumwabudu yeye aketie kwenye kiti cha enzi, aketie juu ya maserafi, aketie juu ya makerubi, yeye ambaye yuko juu ya vyote.
Raposeketerebekaya rikoposanda yakarapakaya repeshanda yapakoroposika raposhenderebekaya. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, hakuna aliye kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako.
Tunakuabudu peke yako Bwana. Hatuwezi kukuzoelea, hatuwezi kuzoelea ibada e Bwana, maana ni katika wewe tunaishi, ni katika wewe tunatembea Jehova.
Rapashenderebekaya riposhenderebekaya. Oh, rapashanda yakarapa.
Tunajua nguvu zako ziko pamoja nasi. Reketa ya mandele bosaya, ropo shekele bosaya, rekete bosaya.
Oh, rapasekete rapasanda rakataka pashata raposhende repeka rapasekete roposhende rekerepesaka yanda ropokosekete repekaya.
Upokee ibada hii Jehova, upokee ibada hii Jehova. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Unastahili mfalme, unastahili Bwana, unastahili Simba kabila la Yuda, unastahili Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme.
We worship you, King of Kings. We worship you, mighty God. Reka ya mandele bosaya, seketa ya mandele bosaya, rekata ya mandele bosaya, rekete boshaya, reka rama mama maseka, robo shedere bosaya, reka ya mandele bosia, rika rama mama maseke terebo.
Rikapasanda yapaka rapoposekende repeka. Hakuna aliye kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako. Jioni ya leo ni peke yako, peke yako tunaliadhimisha jina lako. Jioni ya leo tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako, tunaliabudu jina lako, tunalipa sifa jina lako, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako Mfalme.
We worship you, King of Kings. We magnify your name. Rika rama mama seka, rekata ya mama. Ni siku ya leo, ni katika uwepo wako tutakuona Jehova, tutakuona Jehova.
Wewe ni Simba wa kabila la Yuda, wewe ni Bwana mabwana. Oh, rapashete repekaya rikoposanda rapakaya raposhende repekaya.
Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, asante mfalme wa falme.
Tunasema asante Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme.
Hakuna Mungu aliye kama wewe. Oh, tunakutukuza. Hatuna maneno ya kutosha ya kuelezea uaminifu wako.
Rapashende repeka rikarapaka Oh, rapapapapasika.
Hatuna maneno ya kutosha ya kuelezea ukuu wako.
Wewe ni Bwana mabwana, Mungu wa miungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe wa kwanza na wa mwisho.
Hatuna maneno ya kutosha ya kuelezea matendo yako. Hatuna maneno ya kutosha ya kuelezea uaminifu wako kwetu.
Zaidi yako hakuna e Bwana, zaidi yako hakuna Mungu, zaidi yako hatuna mfalme, hatuna Bwana kama wewe.
Hatuna maneno ya kutosha ya kukushukuru kwa yale ambayo umeyafanya kwenye maisha yetu. Oh Mungu, tunakuabudu.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni
Oh Mungu,
Wewe
mwanzo na wa mwisho, wewe ni wa kwanza na wa mwisho Bwana.
tunakuabudu. Oh Mungu, tunakuabudu. Hakuna aliye kama wewe.
Zaidi yako hatuna mwingine.
Asante Bwana.
Oh, rapasheteye rapashanda yakarapakaya repeshende repekaya.
Maneno yetu hayatoshi, hayatoshi kuelezea sifa na ukuu wako, hayatoshi kuelezea uweza wako, mfalme wa falme.
Uweza wako ni mkuu sana, nguvu zako ni kuu Bwana. Oh, riposikana rapaka rikoposende repekaya rikanda
Lakini jioni ya leo, we worship you, King of Kings. We worship you, King of Kings.
wewe
rapakosekete riposhanda
Asante Jehova,
ongezeke,
yapakaya.
tumekuja kukutana na wewe mfalme.
Inuliwe litukuzwe jina lako, lipewe sifa jina lako Bwana.
Jidhihirishe kwenye maisha ya mtu mmoja, jidhihirishe kwenye maisha ya mtu mmoja ambaye moyo wake uko tayari kupokea, ambaye moyo wake unakutamani wewe, ambaye moyo wake una kiu nawe Jehova.
Ndio Bwana majeshi. Rikoriposinda rakapasekete rienda rapasete yekete repekaya. Oh, rakapashende wetu Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji jioni ya leo, peke yako tunakuhitaji Mfalme.
Oh, rikaya mandele bosaya
Ripo shanda ya pakoroposi.
sekaramasha nina haja nawe
Yes, ndio Bwana, ndio Yesu, ndio Mfalme.
ila asa hawezi mwingine kunifaa. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, Nakujia Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji. Mwite Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi naku Yesu, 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 ninakuhitaji Yesu,
Nakuhitaji
sitaki kutoka katika ibada hii kawaida Bwana,
hivyo
kila saa niwezeshe Mwokozi
nakujia
Ita Yesu,
Yesu,
Yesu ninakuhitaji wewe,
nakuhitaji
watoto wako tunakuhitaji wewe peke yako,
vivyo
kila saa
niwezeshe
Mwokozi
nakujia
Yesu, Yesu,
Yesu,
ninakuhitaji Yesu jioni ya leo,
nakuhitaji,
ninakuhitaji kwenye maisha yangu Bwana,
vivyo kila saa niwezeshe
Mwokozi
nakujia
Ewe Roho, Roho, tunakuhitaji Roho Mtakatifu,
nakuhitaji
vivyo kila saa niwezeshe Roho
nakujia
mwite Roho, Roho, ninakuhitaji Roho wa Bwana,
nakuhitaji
vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia Yesu,
Rapashendereke. Maroposenderebeka rapasi.
nakuhitaji
Yes, Lord. Oh, rapasenderebeka.
vivyo kila saa,
Tunakuhitaji jioni ya leo. Kuna mwingine tunamhitaji jioni ya leo zaidi yako Bwana.
niwezeshe Mwokozi
Oh, rapashenderebeka. Yes. Asante Yesu.
nakuji. Mwite mara ya mwisho Yesu,
Yesu kuhitaji
tunakuhitaji wewe Yesu, hatuna msaada mwingine ila ni wewe Yesu.
vivyo kila
Ni wewe tunakuhitaji kila saa, kila wakati.
niwe
Zeshe Mwokozi
na
nakujia. Baba, katika jina la Yesu, Ninakushukuru tena kwa ajili ya nafasi nyingine. Asante kwa ajili ya kundi lako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya uzima wako. Asante kwa ajili ya uwezesho wako Yesu. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima linaloenda kubadilisha, kutransform katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nafsi, e Bwana, ambayo italisikia neno lako jioni leo ambayo itabaki jinsi alivyo. Hakuna changamoto, e Mungu, ambayo itasikia neno lako ikabaki kwa huyo mtu. Hakuna Mungu majibu ambayo hautayatoa siku ya leo kwenye maisha yetu Mfalme. Asante kwa ajili ya kila ambacho unaenda kukifanya, kwa maana Mungu tunakuahidi utukufu wote. Wakati huu, e Bwana, tuma neno ambalo Mungu litasema na maisha yetu. Locate us through your word, O Lord. Locate us through your word. Locate your children through your word. Kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen. Hallelujah.
Amen.
Pigia zaidi Yesu makofi, maana anastahili heshima, anastahili sifa, anastahili adhama. Hakuna aliye kama yeye. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Ni yote katika yote, anaweza mambo yote. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jumapili ile ingine iliyopita nilifundisha kwa habari ya uwepo wa Mungu. Na nikataja baadhi ya vizuizi vya kutokumuona Mungu. Lakini kizuizi kimojawapo cha kutokumuona Mungu ni udini. Unaambiwa piga makofi, umesimama. Unaambiwa nyanyua mikono juu muabudu Mungu, unafanya kama vile uko na rafiki yako. Sema udini. Hiyo roho inavunjika leo katika jina la Yesu. Hiyo roho inavunjika leo katika jina la Yesu. Nasema hiyo roho inanisikia, inavunjika leo katika jina la Yesu. Maana hatuwezi kumwabudu Mungu kikawaida. Anastahili heshima, anastahili ibada ya mioyo yetu. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo tutaenda kujifunza somo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Lakini kabla ya kujifunza somo hili, napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo amenipa kusimama katika madhabahu siku ya leo. Na napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, baba yetu Pastor Jesse, ambaye Mungu amempa neema ya kuongoza kanisa hili. Tunamrudishia Mungu utukufu na sifa kwa ajili ya maisha yake na kubali kusimama katika nafasi. Jioni ya leo tutaenda kuangalia mambo matatu katika maisha ambayo yanaweza kusababisha uone mpenyo usiozuilika katika maisha yako. Mambo matatu ambayo ukiyazingatia unaweza kuona mpenyo katika maisha yako, mpenyo usiozuilika. Wote tunafahamu ya kwamba Mungu tayari ameachilia baraka kwenye maisha yetu. Wote tunafahamu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu na tunazo haki mbele za Mungu ambazo kama watoto tunapaswa kuzipata. Lakini zaidi ya yote, wote tunafahamu ya kwamba Mungu ameshasema ya kwamba huu ni mwaka wa mipenyo isiyozuilika. Sasa lazima kuna vitu vya kuzingatia ili kile kitu ambacho Mungu amesema kwenye mwaka huu wa 2024 kiweze kutimia katika maisha yetu. Na tutafungua neno la Mungu pamoja kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12, Mwanzo ile sura ya 12. Mwanzo 12, na tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Halafu tutaruka tutasoma Mwanzo 13 mstari wa 15. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutasoma Mwanzo 13 ule mstari wa 15. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, Sema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Halafu nitasoma mlango wa 13 ule mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inuka sasa macho yako utazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Mstari wa 15, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Tunaona Abraham, Mungu alisema naye. Abraham, Mungu alisema naye. Mungu alisema na Abraham akamwambia aondoke, atoke katika nchi ya baba yake na katika jamaa zake na kwa nyumba ya baba yake, aende mpaka nchi ambayo Mungu atamuelekeza. Hayo yalikuwa ni maagizo ya Mungu kwa Ibrahim. Na Mungu alipompa haya maagizo Ibrahim, naweza nikasema haya yalikuwa ni maagizo ya kwanza kwa Ibrahim. Mungu anapotaka kufanya jambo kwenye maisha ya mtu, cha kwanza atakachokifanya, hata achilia kwanza ile baraka, hata achilia kwanza hicho kitu ambacho yamkini unakiomba, ataachilia kwanza maagizo. Sema maagizo au maelekezo. Kwa Ibrahim akaambiwa, toka wewe kwenye nchi ya baba yako, alafu uende pale nitakapokuelekeza. Alafu akamwambia sasa, mstari ule wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Nitakufanya taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Mungu hakuanza kusema nitakufanya kuwa taifa kubwa kwanza. Mungu hakuanza kusema nitakubariki kwanza. Lakini Mungu alianza kumpa maelekezo ya nini cha kufanya kwanza. Na Ibrahim alipotii, ndo tunaona kile ambacho Mungu alikifanya katika maisha yake. Lakini ukiruka pale mlango wa 12 ukasoma mstari wa 13, amini mlango wa 13 mstari ule wa 14 na 15, kuna maagizo mengine tena ambayo Ibrahim alipewa. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Bwana akamwambia Abraham, kama tunaweza kurekebisha huo mwangwi itakuwa vizuri. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Kwa maagizo ya kwanza Abraham alipewa akiwa na Lutu. Lakini maagizo ya pili Abraham alipewa akiwa ametengana na Lutu. Ni rahisi sana kusema kwa sababu tayari Mungu alishasema kwamba atanibariki, atanifanya taifa kubwa. Ukafunga masikio yako usitake kuendelea kumsikia Mungu kwa hatua na hatua ya kile ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Mwaka huu Mungu amesema ni mwaka wa mipenyo isiyozuilika. Hilo ni neno ambalo linatuchukua mwaka huu wote. Na kama ni mwaka huu wote na hii tuko Februari, ina maana bado yako maagizo mbalimbali. Amesema kwamba ni mwaka usiozuilika.
Ni mwaka wa mipenyo isiyozuilika. Lakini bado Mungu anataka tutembee katika kuendelea kumsikia hatua mbalimbali. Kama wale ambao waga wanasema wame set goals, basi hiyo ni vision, ni goal, yani ultimate goal, kwamba pale ndipo eneo langu. Lakini ili kufikia hiyo goal lazima kuna mambo ambayo lazima tuende nayo, tuendelee kusikia maelekezo, tuendelee kusikia maagizo, tuendelee kufuata yale maagizo mpaka tuone hayo mambo ambayo Mungu amesema yakitokea katika maisha yetu. Ilichukua muda mrefu hili neno ambalo Abraham alipewa kwenye Mwanzo 12 kutimia kwenye maisha yake. Kumbuka Biblia inasema atamfanya, anasema kwenye mstari ule wa 3, anasema nami nitawabariki, nitakubariki, naye akulaanie nitamlaani. Lakini mstari wa pili anasema nami nitakufanya uwe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako ili uwe baraka. Jina la mtu linakuzwa vipi? Mungu anambariki mtu vipi wakati huo hana mtoto? Maana majina yanabebwa vizazi na vizazi, si ndio? Lakini Mungu tayari alisema. Na kitu kimoja ambacho nataka uondoke nacho katika neno hili ni kwamba Mungu akisema, amesema. Sasa pale kwenye mstari wa 10, kwenye mlango wa 13 na mstari wa 14 na 15 kuna kitu cha kuona. Anasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Wewe na uzao wako hata milele. Alipotengana na Lutu, Mungu akampa tena maagizo mengine, lakini sitaki uangalie kile alipotengana na Lutu. Nataka uangalie neno alilomwambia, inuka sasa kichwa chako utazame. Siri ipo kwenye kutazama. Sawa, Mungu amesema ya kwamba huu ni mwaka wa unstoppable breakthroughs. Lakini tunapoongelea breakthroughs ni kwenye maeneo mbalimbali ambayo umemwamini Mungu, ambayo pengine yalishindikana miaka iliyopita. Ulikuwa umejiwekea malengo fulani, ulikuwa umemwamini Mungu katika mambo fulani makubwa, labda ni kwenye familia yako, labda ni kwenye kujiendeleza kwako, labda ni kwenye biashara yako, labda ni kwenye maisha yako binafsi. Kuna mambo makubwa ambayo ulimwamini Mungu na yamkini ulipiga hatua chache na kuna vitu vilikuzuia. Sasa Mungu anamwambia Abraham, inuka utazame, pale unapoona nitakupa. Pale unapoona nitakupa. Sasa hapo tunaenda kwenye pointi ya kwanza. Mambo matatu ya kuzingatia ili neno hili la mpenyo liwe sehemu ya maisha yako. Jambo la kwanza, lazima uwe na maono. Lazima uwe na maono. Na haya maono hayatakiwi kuzuiliwa na hofu. Lazima uwe na maono yasiyozuiliwa na hofu. Hofu ni nini? Hofu ni kinyume cha imani. Unaweza ukasema sasa pastor, nakuaje na maono yasiyozuiliwa na hofu, na wakati pengine labda mimi ninataka kufanya biashara ya mtaji wa milioni 100 na hapa sina hata senti, na huu ni mwezi wa pili. Lazima uwe na maono. Kwa nini Mungu alimwambia Ibrahim? Kwa nini hakumwambia tu kwamba nimekupa ile nchi? Alimwambia kwanza inua kichwa chako, halafu tazama hiyo nchi. Kwa Abraham alikuwa na kazi ya kutazama. Halafu akumwambia tu tazama, akamwambia hiyo unayoiona, yani pale unapopaona nitakupa wewe na uzao wako. Jioni ya leo unaona nini kwenye mwaka huu? It's not late. Ndio kwanza mwisho wa February. Unaona nini kwenye mwaka huu, kwenye maisha yako, kwenye mipango yako, kwenye biashara zako? Je, unaona maisha ni kama tu yalivyokuwa mwaka jana? Unaona nini kwenye familia yako? Maana vile unavyoona hakuna kitakachokuzuia kuwa vile. Sasa watu wengi wakati mwingine Mungu anashindwa kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao kwa sababu hawaoni yale mambo makubwa. Tumejifunza, baba alisema kuweka mikakati. Alitufundisha mtumishi wa Mungu kuweka mikakati. Lakini kuna watu waliandika vizuri notes, lakini hawajaweka mkakati hata huu. Naamini hawapo hapa CRC. Hawapo CRC. Mikakati ni yale unaweka mikakati kutokana na yale maono unayoyaona. Haijalishi pengine kuna barriers mbalimbali hapo mbele, lakini lazima kile unachokiona ukiwekee mkakati bila kuwa na woga. Lazima uwe na maono yasiyozuiliwa na woga. Woga ndio unasababishaga mambo yasitokee kwenye maisha yako. Unasema I wish. Kuna watu wengi ni well wishers, natamani kingetokea hichi. Lakini mimi nafahamu watu ambao waliweka determination. Nakumbuka mwaka gani? Mwaka jana, mwaka juzi, Samson aliweka determination. Akasema, aliweka goal, maono. Pengine kuna vikwazo vingi sana, lakini nilikuwa namwangalia, nilikuwa namfuatilia kwa siku ambazo nilikuwepo hapa. Alisema mwaka huu nataka nimtumikie Mungu kuliko miaka mingine yoyote. Ilikuwa ni mwaka jana. Ukija Morning Glory utamkuta. Sio kwamba yeye alikuwa hana usingizi. Ukija kwenye maombi utamkuta. Ukija kwenye ibada ya katikati utamkuta. Kila mahali, na anamtumikia Mungu wakati kwenye protocol kwa uaminifu wote. Whether wengine wamekuja au hawajaja, yeye atasimama kwenye zamu. Unaona nini? Yeye aliona kwamba mafanikio yake yapo kwenye kumtumikia Mungu kutokana na neno alilolisikia, na kukubali vikwazo, uoga. Unajua kuna ile uoga unakuja kutokana na maneno unayosikia, kutokana na vitu ambavyo unajiwekea, unasema nitaweza kweli kila siku kufanya hichi, nitaweza. Lakini unapoona Mungu anakuwezesha kufikia ile ndoto au yale maono. Leo Mungu akakusaidie kuona mambo makubwa katika jina la Yesu. Mungu akakuwezeshe wewe mwana CRC kuona mambo makubwa katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema viumbe vyote vinasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu. Viumbe vyote vinasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Kuna mambo hayaendi kwenye jamii iliyokuzunguka kwa sababu hujasimama katika nafasi. Kuna mambo hayaendi kwenye familia yako kwa sababu ya kutoona vile ambavyo Mungu anataka uone. Kuna mambo hayaendi kwa sababu ya uoga wa kutokuchukua maamuzi ya kuangalia kule ambapo Mungu anataka uone. Yako mambo makubwa sana, na Mungu amemkusudia kila mmoja katika hii dunia kufanya mambo makubwa, kwa sababu uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Lakini lazima ifike mahali utoke beyond zile limits za kwako, uende viwango, uende viwango, uone mbali, unie makuu, unie yale ambayo Mungu amekusudia, mambo makubwa. Unaweza, unaweza, unaweza. Lakini inakuwaje kwamba wengine wanavuka limits fulani na wengine hawavuki? Ni kwa sababu pale unapopaangalia unaona kuna vitu unaviona, unatamani kufika pale, lakini unauoga. Lazima uwe na maono ambayo hayana woga. Sasa naposema maono, nasema maono labda nililala nikaota. Maono ni vision. Vision, una picha gani ya maisha yako mwaka huu? Maono ni ile picha ulionayo kuhusiana na maisha yako. Una picha gani ya maisha yako? Unayo picha gani? Muulize jirani yako, unayo picha gani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuona lazima kwanza ufocus. Kitu cha kwanza lazima uwe na focus. Distraction ni nyingi sana, au vitu vya kukuondoa katika focus yako ni nyingi sana. Yaani unaweza ukaamua sasa leo na focus, umeamua tu kufocus, vikapita vitu ambavyo vinakuondoa kwenye focus. Kwa lazima ifike mahali ufocus kwamba hapa ndipo ninapoona na macho yangu yanaelekea hapa. Huwa napenda mfano mmoja ambao mtumishi wa Mungu anapenda sana kuutoa akiwa anafundisha vijana. Akasema kulikuwa kuna baba mmoja kule Marekani ambaye alikuwa anashinda kwenye Kuendesha trekta, kulima kwa trekta bila kukosea mstari. Sasa kila mwaka anashinda, kila mwaka anashinda. Ikabidi mtu mmoja siku moja amuulize, wewe siri yako ni nini? Mbona sisi wengine tunajaribu lakini hatushindi, hatunyoshi mstari. Wewe siri yako ni nini? Basi siku hiyo akaamua kutoa siri yake. Akasema, mimi siri yangu ni kwamba huwa nasimama hapa nilipoweka trekta, naangalia kama kuna kamti au alama yoyote kule mwisho nakoelekea ambayo ni usawa na hapa niliposimama. Alafu nauelekeza huu mkonga wa trekta na ulinganisha na kile kitu kule mwisho. Kwa hata nikiwa naendesha mimi siangalii kule mwisho, naangalia kwa sababu tayari mwanzoni wakati naanza nilishauweka ule mkonga kulinganisha na kile kitu mwishoni. Kwa na focus kuangalia huu mkonga wangu usiende pembeni. Kwa hiyo ndio siri yangu. Kwa kila mara alikuwa anashinda. Sasa watu wengi tunakuwa na vision. Ni kweli wakati mwingine hatuna woga, lakini tunapoteza focus katikati. Tunapoteza focus. Tunaingia mtu akikwambia twende huku tufanye hichi, umeshasahau kwamba goal yangu ni kwenda pale au vision yangu ni kufika pale, umeshaingia huku. Mwingine akikutoa huku, unafanya nini huku? Njoo tufanye hichi au njoo ufanye hichi, unaenda huku. Mwisho wa siku inafika mwisho wa mwaka, ukiangalia kile ambacho ulikuwa umekusudia kukifanya hakijafikia hata robo. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza focus. Mungu akakupe focus katika jina la Yesu. Mungu akakupe focus katika kile ambacho unapaswa kukifanya katika jina la Yesu. Tunaona mtumishi wa Mungu Abraham hakupoteza focus. Kuwa tasa hakukumfanya apoteze focus ya kwamba siku moja nitakuwa baba wa mataifa. Hata wakati anaendelea kuwa mzee hakupoteza focus ya kwamba siku moja mimi Mungu alishasema atanibariki na nitakuwa baraka, mimi na uzao wangu tutamiliki nchi. Hakupoteza focus, aliendelea kuamini, aliendelea kufocus katika kile ambacho Mungu amesema. Pengine watu walikuwa wanamwambia wewe mzee utakufa haujaona hata watoto, achana na hayo mambo ya kumwamini Mungu. Pengine alikuwa anakutana na watu wanamwambia hivyo, au anamwambia twende sehemu fulani kwa waganga au tufanye hichi, lakini yeye alifocus akimwamini Mungu, akimwambia kwa sababu Mungu amesema, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akakupe focus katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hilo ni jambo la kwanza la muhimu ambalo lazima ujue. Lazima uwe na maono ambayo hayazuiliwi na hofu wala woga. Yaani kwamba ukisema nitafika, nitafika. Jambo la pili ambalo lazima ulifanyie kazi, jambo la pili ambalo ulifanyie kazi, lazima uamue kuwa kufanya mambo kwa ubora. Sema ubora. Lakini kabla hatujaangalia hilo jambo la pili la kufanya mambo kwa ubora, nataka tuangalie ni vitu gani vinasababishaga mtu anakosa focus. Ni kitu gani ambacho kinamsababisha mtu anakosa focus? Jambo la kwanza, watu wako wa karibu, familia inaweza ikakuondoa kwenye focus. Familia yako kabisa. Yusufu aliondolewa kwenye focus ya yale maono aliyoyaona na familia. Japo hakukubali, lakini familia ilijaribu kumuondoa. Yeye anaona kwamba anakuja kuwa masuke anamuinamia, ina maana anakuja kuwa mtu mkuu. Lakini hapo katikati kuna watu walivyosikia hiyo vision yake wakaamua kwamba asifikie hiyo vision. Kwa watu wa familia, watu wa karibu wanaweza wakaamua kukufanyizia ili usiweze kufikia ndoto yako. Haleluya. Kwa pia lazima ujifunze namna gani unaipeleka hiyo ndoto yako, namna gani una share, kwa hatua gani, ili vizuizi visiwe sehemu ya maisha yako. Na watu wengine ambao wanaweza, au kitu kingine ambacho kinaweza kaua ile vision au maono yako ni marafiki. Marafiki wanaweza kukwambia, wewe unafikiri hili linawezekana, ili haliwezekani, mimi nilishajaribu ili likanishinda. Kwa wakakuondoa kwenye ile focus. Na wengine inaweza kitu ambacho kinaweza kukuondoa kwenye ile focus ni kushindwa, yani ile roho ya kushindwa. Yaani unasema mimi yani hili lilishashindikana, hili siwezi. Kwa hiyo unakubaliana na roho ya kwamba hauwezi. Kingine ni uoga kwamba mimi hili Hata fulani alijaribu akashindwa, siwezi kufanya. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuondolea focus. Sema nakataa kuondoa katika focus katika jina la Yesu. Sema tena nakataa kuondoa katika focus katika jina la Yesu. Na kitu cha mwisho kinachokuondolea focus ni ile mazoea, roho ya mazoea. Umeshazoelea kitu fulani, umezoelea mambo fulani, inakuondoa kwenye vision. Unafika mahali ulikuwa una vitu vikubwa umeviona. Abraham aliambiwa angalia. Kwa ukaona vitu vikubwa, ukaona wao makubwa. Lakini hapo ulipofika katikati ukasema, mbona hata mwaka jana nilianza hivi hivi, niliomba siku 21, baada ya hapo nikaendelea, sioni matokeo. Kwa ile roho ya mazoea na ile hali ya mazoea ikafika mahali ikakuondoa kwenye focus. Tunaona hata watu wengine wanaondoa kwenye focus. Siongelei tu focus ya mambo makubwa, hata focus ya wokovu. Katika siku tulizonazo, kuna watu wanaondoka kwenye focus na kumwacha Mungu. Walikuwa wana maono ya kwamba mwaka huu nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu, maono ya kwamba mwaka huu nitamtumikia Mungu, lakini hapo katikati wanakutana tu na kitu kinaitwa mazoea. Kwa anaingia kwenye hiyo hali ya mazoea, anapoteza ile focus ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Anachukulia mambo tu kikawaida. Kwa hiyo Mungu anataka atuondoe kwenye hizo hali ili tuweze kufikia yale maono yetu katika jina la Yesu. Na ninaona Mungu akusaidia kufika katika maono yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili nimesema ni ile roho. Ukitaka kuona mpenyo kwenye maisha yako, amua kufanya mambo kwa ubora. Mwambie jirani yako ubora. Mwanzo 12, Mwanzo 14 mstari wa 14 mpaka 16. Mwanzo 14 mstari wa 14 hadi 16. Biblia inasema, Abraham aliposikia ya kwamba nduguye amemteka mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga wakawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto ya Dameski. Tunaona huu mstari wa 15. Pale kipengele cha kwanza tunaona jinsi ambavyo Abraham alijipanga, akajipanga. Biblia inasema akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake. Lazima uamue kufanya mambo kwa ubora kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Pengine ni kazini, pengine ni hapa kanisani, nafasi ambayo Mungu amekupa. Usifanye tu ili mradi. Usifanye tu ili mradi nimefika mahali natakiwa nifanye hivi. Amua kufanya kwa ubora, weka ubunifu. Jipange kama ambavyo Abraham alijipanga kimakusudi kabisa kwamba nitafanya hichi, sio tu nitafanya ili mradi nimefanya, nitafanya kwa ubora. Kazi ambayo Mungu ameniamini, hata kama inaniingizia 2,000 nitaifanya kwa ubora, kwa sababu najua nitakapofanya kwa ubora itanipeleka kiwango fulani. Kwa unapoamka asubuhi, unaamka na nguvu, unasema Mungu, kwa sababu mwaka huu lazima nione mipenyo. Haijalishi jana ilikuwaje, ukishapata neema ya kuiona siku nyingine, mwambie Mungu, haijalishi siku hii ikoje, lazima nikuone wewe na nitafanya kwa ubora. Unajipanga namna gani ya kufanya hiyo kazi kwa ubora? Yamkini biashara, chochote. Usianze kusema, kuna watu siku hizi hasa katika nyakati tulizonazo, watu wanajilinganisha. Watu wanaangalia vitu kwenye mtandao ambavyo wakati mwingine sio halisi. Kevin atakwambia hapa jinsi ambavyo wakati mwingine wana edit picha mpaka rangi inatokea nzuri. Vitu vinakuwa edited. Kwa akijiangalia yeye, labda biashara yake inaingiza kiasi fulani, akiangalia wengine labda wameposti sijui multi-billionaire nini, anakatishwa tamaa. Nataka nikwambie ni ubora utakao kusababisha kufika mahali. Njia ni hiyo hiyo, utafika tu katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usifike mahali ukasema hichi nitakifanya tu ili mradi. Biblia inatuambia Ibrahim akajipanga, alijipanga kupigana na adui zake na akawapiga. Ubora hata katika maombi yako, maisha yako ya kiroho. Ubora kwenye kusoma neno la Mungu. Sio tu ili mradi kwamba yani nimechoka, unapiga miayo huku unasoma neno. Sio mpango wa Mungu. Lazima uamue kila kitu ukifanye kwa ubora.
Ubora kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Unasema lazima hichi kitu nikitendee haki. Mungu ameniamini. Lazima nifanye kwa ubora hapa ambapo Mungu ameniweka. Unapoanza kufanya kwa ubora, inakutofautisha. Daniel alikuwa na roho ya ubora. Alikutana na changamoto na vikwazo mbalimbali. Alitungiwa hadi sheria ili akamatwe na mfalme kwa sababu ya kuomba. Wakamwambia mfalme kwamba kuna mtu anaabudu Mungu mwingine, sio yule Mungu wa kwako. Lakini hiyo ni sheria ilikuwa imetungwa specifically kwa Daniel. Tunaongelea habari za unstoppable breakthroughs. Kuna mambo ambayo Mungu amekuwa amekukusudia, lakini wapo wengi wa kupingao. Biblia inasema tumefunguliwa malango makubwa sana, lakini wako wengi watupingao. Lakini nakwambia mwaka huu hakuna kitakachokuzuia katika jina la Yesu. Hakuna kitakachokuzuia katika jina la Yesu. Lakini lazima uamue kufanya vitu kwa ubora. Biblia inasema wawasingiziapo watenda mabaya, wawatazamapo matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Haleluya. Kwa watu watakusingizia yamkini, changamoto zitakuja yamkini, lakini watu watakapoangalia ile kazi yako, watu watakapoangalia ile biashara yako, watu watakapoangalia jinsi ambavyo pengine unapika vile vitafunia vyako, pengine wanasema yule vitafunio vyake huwa vina mchanga, lakini wako wateja ambao wanajua vitafunio vyako havina mchanga na ni vizuri. Wale watasimama kusababisha usizuiliwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubora kwenye kila eneo. Usikate tamaa kwa sababu kuna vichangamoto vinakuja. Mungu amesema this is the year of unstoppable breakthroughs. Haleluya. Ni kitu gani kinakukatisha tamaa? Ni kitu gani kinakufanya ujione uwezi? Nataka nikwambie yuko Mungu ambaye ameshasema. Kwa lazima na wewe ujiposition kusema mwaka huu haijalishi nini. Mwaka jana pengine walinisema wakati nafanya kitu fulani kizuri, wakanisema nikakata tamaa, lakini mwaka huu hawaniwezi kwa sababu nitaendelea mbele. Wakisema nitaendelea, wakifanya hivi nitaendelea, na mpaka Yesu atatukuzwa. By the time mwaka huu unaisha, lazima nione mipenyo isiyozuilika kwenye kila eneo la maisha yangu. Haleluya, haleluya. Ni mpango wa Mungu upate mipenyo, lakini lazima uamue kutokea ndani. Ubora hauanzii nje, ubora unaanzia ndani. Walipomsingizia Daniel, wakamtungia na sheria, akaja akakamatwa. Pengine watakukamata na kupeleka hadi magerezani, kama ambavyo Daniel alikamatwa. Hakuacha kufanya kile kitu kizuri. Wakamtishia, wakamtumbukiza na kwenye, kwanza walivyotangaza kwamba hakuna mtu anayetakiwa kumwabudu Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu, Mungu wa mfalme. Yeye ndio kwanza akafungua madirisha. Biblia inatuambia wewe kitu kidogo tu kinakukatisha tamaa na kufanya ujifungie na kufanya ujione uwezi. Kitu kidogo tu. Lakini Daniel hakuogopa. Walivyotangaza ile, sasa yeye ndo akaacha madirisha wazi. Akaendelea vile vile, Biblia inatuambia kuomba mara tatu kwa siku. Na ni kweli alikamatwa na kutumbukizwa kwenye tundu la simba. Lakini ona Mungu alivyojidhihirisha. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki, ni mtu wa ubora, aliamua kumwabudu Mungu kwa ubora, aliamua kumwabudu Mungu kwa ubora, kumuomba Mungu kwa ubora. Hakuchujisha ile ibada yake kwa Mungu, hakuchujisha upendo wake kwa Mungu kwa sababu ya sheria iliyotungwa kinyume na yeye, lakini aliendelea kwa bidii, aliendelea kufanya vile vile na Mungu akamheshimisha. Katikati ya tundu la simba hakuna simba aliyemgusa. Inaona Mungu akikuheshimisha katika jina la Yesu. Inaona Mungu akikuheshimisha katika jina la Yesu. Haijalishi ni hiyo biashara, yamkini ukiangalia wale ambao ni wapinzani wako, wale ambao wote mnafanya hiyo biashara, ukiangalia katika soko pengine wao wana majina makubwa, lakini nataka nikwambie, endelea kufanya kwa ubora, endelea kufanya kwa ubora, kwa maana Mungu amesema atalikuza jina lako, atalikuza jina lako, atalikuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa lazima uamue. Hakuna mtu atakuamulia.
Hakuna mtu atakuhurumia. Lazima wewe uamue useme hivi, haijalishi haya yote. Asubuhi nilitoa mfano wakati wa Morning Glory. Nilikuwa nasikiliza mtumishi wa Mungu Benny Hinn wakati anaongea na wachungaji Nairobi. Mchungaji alinitumia ile link. Akawa anaongea jinsi ambavyo alipita kipindi kigumu kwa miaka karibia miwili mitatu, mwaka 2010 mpaka 13. Alipita kipindi kigumu sana. Kumbuka huyu mtumishi wa Mungu ana upako na ametembea na huo upako tangu akiwa na miaka 21 na sasa hivi ana miaka 71. Ni miaka 50. Miaka 50. Sijui kama kuna ambaye amefikisha huo umri, sijaona vizuri hapa. Sijui. Ametembea na upako akimtumikia Mungu consistently kwa miaka 50. Lakini sio kwamba hapitii changamoto, anapita katika changamoto. Akasema huu ni ushuhuda wake, anasema alipita kipindi kigumu kiasi kwamba akaona kama Mungu amemwacha, yuko peke yake. Sababu marafiki wote kutokana na zile kashfa zilizokuwa zinatolewa, ikafika mahali kutokana na mambo ambayo yalitokea katika familia, ikafika mahali hadi wakadivorce. Mke wake akaomba, akafile divorce. Akapita kipindi kigumu. Angalia jina lake, angalia nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Lakini akafika kipindi hicho, anasema nilikaa kimya, nilikaa kimya. Shutuma zilikuwa zinarushwa kwenye mitandao, kila kitu kinasemwa kadiri nilivyoweza kusema. Kila anasema nilikaa kimya, nikaanza kutafakari huyu Mungu ambaye aliniita, ambaye namtumikia. Nikajiona kama niko peke yangu. Sasa kwa miaka miwili, kwa sababu jinsi ambavyo alikuwa ameumia ndani, hakusikia sauti ya Mungu. Ndio siku moja akakumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwahi kumuonyesha maono wakati ameokoka. Akamwonyesha jinsi ambavyo huyu ni Beni wa nje na yule Beni mtu wa ndani. Anakazana kwenda kumfikia Yesu. Anamwambia sasa huyu Beni mwili unamwambia jitahidi, nenda kwa Yesu. Mwisho akamfikia Yesu. Alafu yeye hakuonekana tena, akaonekana Yesu. Mungu akamwonyesha hiyo picha, akamwambia niko na wewe. Hata mtu yeyote akikuacha, mimi niko na wewe. Hujioni kwa sababu mimi nimechangamana na wewe, nimebaki mimi. Akapata faraja. Anasema kwa mara ya kwanza ndani ya miaka miwili mitatu akaisikia sauti ya Mungu. Anamwambia niko na wewe. Anasema alikaa kimya, hakujibu shutuma hata moja kwenye mitandao. Wale watu wote wa karibu, watumishi wa Mungu wengine walishutumu, walisema vitu, lakini hakusema neno. Anasema kukaa kwake kimya kulimsaidia hata leo, baada ya kuvuka hiyo changamoto, baada ya kuvuka hiyo changamoto, Mungu alijidhihirisha kwa nguvu. Lakini kitu gani ambacho nilijifunza, ambacho nilikipenda kwenye huu mfano, kwenye huu ushuhuda wake? Anausema wazi, anasema amebakiza muda mfupi. Kwa anasema maisha yake. Anasema ilimrudisha kwenye ukaribu zaidi na Mungu. Anasema sasa hivi anasoma Biblia mara 4 kwa mwaka. Biblia nzima anaisoma mara 4 kwa mwaka. Muulize jirani yako, wewe unasoma Biblia mara ngapi kwa mwaka? Au hata mwaka ndani ya mwaka mzima umeshawahi kuimaliza Biblia? Anasoma. Kwa maisha yake ni neno. Maisha yake ni neno. Wakristo wa leo, ubora unakosekana kwenye maisha yetu sababu tunafikiri ubora unaanzia nje kwenda ndani. Kwa hiyo tunajitahidi kujiweka sawa nje, tunasahau kwamba ubora wa eneo lolote unaanzia ndani. Unataka kumuona Mungu, amua, amua. Maamuzi kabisa binafsi ya kuanzia ubora wako uanzie ndani. Na unaanziaje ndani? Kwenye neno. Kwa maana Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na huyo neno alitoka kwa Mungu, na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Kilichomfanya Daniel awe na roho ya ubora ni nini? Ni kwa sababu ndani mwake alijaa Mungu.
Pili, vijana walionyesha igizo, wakaonyesha jinsi ambavyo mtu wa ndani anakuwa weak pale ambapo sisi tunapokuwa katika mwili huu hatufanyi yale mambo ambayo yanaweza kufanya mtu wa ndani aweze kunenepa. Tukaona Samson amesimama hapa na six pack zinaendelea kujaa. Kwa nini? Kwa sababu anasoma neno. Kwa nini? Kwa sababu anaomba, hana muda na social media, amefocus. Kwa ile roho ya ubora inaumbika ndani. Kwa nini leo Wakristo wengi inakuja jaribu dogo tu ameshamwacha Mungu? Yaani nimeshaomba sana. Nafikiri lile kanisa halina upako. Nafikiri yule mchungaji hana upako. Kwa nini? Kwa sababu simuoni Mungu. Shida sio mchungaji. Mchungaji amesimama kwenye nafasi yake. Shida sio kanisa, shida ni wewe. Ndani hujajaza neno. Kwa hakuna ule ubora wa kusababisha kushinda mambo ambayo yako mbele yako. Kwa amua leo kukaa na Mungu. Changamoto zinakuja kwa mtu yoyote. Nimetoa huo mfano, mtumishi wa Mungu huyo ni mkubwa, ana upako, ametembea katika upako kwa miaka 50. Wewe una miaka mingapi? Una miaka mingapi tangu umeokoka? Kwa nini vichangamoto vikija tu vimekuondoa kwenye nafasi? Siku hizi watu wanapenda hata yani wabembelezwe. Mimi nilisema hivi, na Mungu anisaidie. Kwenye hii kazi Mungu ameniita, sitabembeleza mtu. Sitabembeleza mtu. Kwa sababu sitakukusaidia kwa kubembeleza. Nitakusaidia kwa kukuambia ukweli. Nikubembeleza, alafu siku ukaja kujua ukweli, utanilaumu mimi na kuniona mbaya kwamba sikukwambia ukweli. Lakini pia nitatoa hesabu, nitatoa hesabu, nitatoa hesabu. Kwa ili nikusaidie, lazima tu nisimame kwenye nafasi yangu na nikuambie ukweli. Vyovyote utakavyoniona, sawa. Na mimi niko natetea taji yangu. Lakini kitu gani kinafanya kanisa linakuwa weak? Ni watu kutojaza neno la Mungu. Hakuna ubora kwenye eneo lolote. Kwa kitu fulani kinatokea hapa, anaiga hicho hicho, anaenda nacho. Kinatokea hichi, hana ile stamina ya ndani. Daniel alikuwa na stamina, ndio alimjua Mungu wake, hakuogopa simba. Anaambiwa tutakupeleka kwa tundu la simba, anaambiwa utaadhibiwa na mfalme. Hakuogopa. Hakuogopa. Niambie sasa leo mtu atokee hapa sasa hivi, hapa tu tunavyohubiri, tuko kwenye hii ibada, atokee akakwambie wewe unamchagua Yesu au maisha? Sijui wangapi watabaki. Sijui wangapi. Sababu kwa nini? Kwa sababu mara nyingi hatumweki mtu na unaanza kuwaza vitu vya dunia hii. Hii dunia inapita na mambo yake na tutaviacha. Wengi wameviacha. Tumweke Mungu ndani, tuliweke neno ndani, liwe la kwanza, litusababishe kuishi maisha yale ambayo Mungu ameyakusudia, maisha ya ubora. Unataka kuona mipenyo isiyozuilika? Amua kufanya mambo kwa ubora. Na huo ubora uanzie ndani kutoka nje, sio ubora wa kuiga. Mungu Roho Mtakatifu anaweza kukupa creativity, ukafanya jambo ambalo halikuwahi kufanyika na mtu yote duniani. Anaweza kukupa creativity. Lakini lazima umtafute yeye, uamue. Haleluya. Na jambo la mwisho, ili Mungu akusaidie kuweza kuona breakthrough, lazima uamue kuwa mtii. Mwambie jirani yako utii. Haleluya. Kwenye Kumbukumbu la Torati tutamalizia pale. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo. Kwa kuna kusikia, halafu la pili kuna kutunza kuyafanya maagizo yake. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Haleluya. Yaani utakapokusikia halafu kutii au kuyafuata yale maagizo, anasema ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza. Sio tu CRC, sio tu Dar es Salaam, sio tu Tanzania, juu ya mataifa yote duniani, juu ya mataifa yote duniani. Anasema atakutukuza.
Ninaona mtu mmoja ambaye anaamua kufuata maagizo akitukuzwa duniani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na mstari wa 3 anasema, mstari wa 2, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Hizi baraka sio kwamba utazitafuta, zitakujilia, zitakujilia na kukupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa 3 anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama yako na mifugo yako na maongeo ya ng'ombe wako wadogo kwa wakubwa. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka iwe juu yako katika ghala zako na mambo yako yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Haleluya. Nani huyo anabarikiwa hivyo? Haya sio maneno ya kisiasa ambayo mtu anakaa kwenye jukwaa la kisiasa na kusema, oh, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Bwana amesema atambariki yule mtu ambaye ni mtii, anayesikia neno akalifanyia kazi. Ninaona Mungu akusaidia kufanyia kazi neno la Mungu katika jina la Yesu. Yaani usiwe na notes nyingi ambazo huzifanyii kazi. Ukirudi leo jioni nyumbani, mwambie, Roho Mtakatifu, ni kweli nimekuwa dhaifu, nimekuwa dhaifu katika kufanyia kazi na visingizio vingi sana, lakini leo ninataka kuwa mtii katika neno lako, nilifate hivyo hivyo kama ambavyo unasema, ili niweze kuona matokeo. Kumbe baraka hazitafutwi, baraka zinamjilia mtu ambaye anatii. Baraka zinamjilia mtu ambaye anafanyia kazi neno la Mungu. Ziko, Mungu atusaidie. Unaweza ukawa una lengo zuri, unasema sasa nisome Biblia. Umechukua kasimu kako, unasoma Biblia ile ya kwenye simu, si ndio? Mara kaingia ka message tap, ukahama kwenye Biblia ukaingia kwenye message. Wakati unataka kurudi, ukaona ka notification tap kameingia, ukahamia huko, ukahamia, ukawa distracted. Kiasi kwamba hata hujui unachokifanya, hujui usikilize, yani unataka kutafakari lile neno au unafanyaje. Lazima ifike mahali uweke jitihada. Saa ingine zima simu kabisa. Yaani asubuhi usianze na simu na zile notification, zima data, anza na Mungu. Mwambie Mungu, sitafungua message au simu yangu kabla sijasoma neno lako ninapoamka asubuhi. Unapolisikia na kutii. Kinachotokea sasa, badala ya kuwa na neno ambalo unapaswa kulitii, unakuwa na maneno ya dunia ambayo unajikuta akili yako inafuata, nafsi yako inavutwa na unafanyia hayo. Fulani alisema hichi, hichi kinasemekana ni hivi, kuna taarifa fulani. Kwa hizo ndo zina revolve kwenye akili yako kuanzia asubuhi. Imesha kuondoa kwenye focus. Saa ngapi utatii neno la Mungu? Saa ngapi utafanyia kazi neno la Mungu? Tunasema hatuoni baraka za Mungu. Tunasema hatumuoni Mungu. Fanya maamuzi leo. Haya mambo matatu ukiyawekea mkakati wako na kuamua kuyafuata mwaka huu, lazima utakuwa wa tofauti katika jina la Yesu. Hakuna cha kukuzuia, nakwambia. Hakuna cha kukuzuia. Na unajua baba alisema wakati anafundisha, wakati anatamka neno la kinabii mwaka ulipokuwa unaanza, akasema sio kwamba kuwa na mipenyo isiyozuilika kwamba sasa hakutakuwa na vikwazo. Yaani ndio kwanza vikwazo vitakuwepo vingi. Akasema ukiona neno kutokuzuilika, neno la kinabii, I mean ni neno la ki deliverance. Yaani unaona ile picha kila mara waga naangalia. Yaani ni neno la kiimani kwamba Mungu tayari amevunja mlango ulikuwa unakuzuia ili upite. Anavunja ili upite. Sasa hiyo kuvunja, unaona ametumia nguvu, mkono wenye nguvu. Sasa ili uweze kuaccess hiyo, Lazima uwe na nguvu ya Mungu ndani. Nguvu ya Mungu ndani ndio inakusababisha kutokuzuilika. Breakthrough zako zisizuilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa wa Mungu? Kwa lazima kama ni kuomba, kuomba, kama ni kukaa katika neno, kukaa katika neno, kwa sababu adui ataleta vikwazo. Unaona kabisa jambo langu ili hapa linaenda kutokea, hili hapa, yani mlango uko wazi, yani imebaki hatua mbili nalifikia, kinatokea kitu pap, kinazuia. Unafanyaje? Huna neno la Mungu ndani, unakiri nini? Mimi naonaga tu nashindwa. Yaani ona, yani nimeshafika, pastor niombee tu. Yaani nimefika hapa, oh, hichi kitu kimetokea hapa sasa nimeshindwa kuendelea. Sasa hapo ndio kwenye kufanyia kazi neno la Mungu. Kimetokea pap kama kikwazo. Unakiambia wewe kwa jina langu, huu ni mwaka wangu wa mipenyo isiyozuilika. Nakwambia nitapita, na kama hii ni biashara yangu nitaifanya. Kama hii ni kazi yangu nitaipata. Haijalishi nini kinasimama, lazima nitokezee, lazima nimuone Mungu, lazima nipenye. Kwa wakati linakuja hilo likikwazo, unaliambia wewe kikwazo, hebu kaa hapo, mimi napita, kwa sababu tayari Mungu ameweka mipenyo kwenye maisha yangu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini mtu anaweza kufanya hivyo ni mtu aliye na neno ndani. Akiwa na maneno ya dunia atayasema hayo maneno. Na ukitamka tu shetani anadaka hicho ulichokisema na ufikii mipenyo. Ninaona Mungu akikusaidia katika jina la Yesu. Ninaona Mungu akifanya jambo jipya katika jina la Yesu. Haijalishi ni kazi, haijalishi ni biashara, haijalishi ni familia, haijalishi ni watoto, haijalishi ni chochote ambacho adui alikuwa anataka kukuzuilia hapo. Inasema mwezi huu wa pili utapita, wa tatu utapenya, wa nne utapenya, wa tano utapenya, wa sita utapenya, wa saba utapenya, wa nane utapenya, wa tisa utapenya, wa 10 utapenya, wa 11 utapenya, na wa 12 utapenya katika jina la Yesu Kristo. Hakuna cha kuzuia katika jina la Yesu. Hakuna magonjwa ya kuzuia. Hakuna chochote cha kuzuia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo niweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Yesu usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Ni neno gumu lolote usilo
Liweza.
Baba, ni neno gumu lolote usilo
Liweza.
Yesu, ni neno gani lolote usilo liweza? Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, hakuna neno kwenye maisha yangu usiloliweza.
Baba, katika jina la Yesu, hakuna neno kwenye maisha yangu usiloliweza.
Katika jina la Yesu, lolote ulilosema nami mwaka huu 2024 litatokea kama ulivyosema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, lolote ulilosema nami mwaka huu 2024 litatokea kama ulivyosema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo hii ninatangazia shetani na mamlaka yake na vinyamkera na mapepo, ya kwamba chochote walichokuwa wanajaribu kukileta kunizuilia hawataweza.
Leo hii ninatangazia shetani na mamlaka yake na vinyamkera na mapepo, ya kwamba chochote watakajaribu kukileta kunizuilia hawataweza.
Nitapenya, nitapenya kwenye kila eneo, kwa sababu nimeona ni wapi ninaelekea, kwa sababu ninatii na kulifuata neno la Mungu katika jina la Yesu.
Nitapenya, nitapenya kwenye kila eneo, kwa sababu nimeona ni wapi naelekea, kwa sababu ninakiri na kulifuata neno la Mungu katika jina la Yesu.
Hakuna cha kunizuia wala hakuna wa kunizuia.
Hakuna cha kunizuia wala hakuna wa kunizuia.
Bwana Yesu, zidisha sana Roho wako ndani yangu, Roho wako ndani yangu, ili niweze kushinda chochote kinacholetwa mbele yangu.
Bwana Yesu, Roho wako ndani yangu, Roho wako ndani yangu, ili niweze kushinda chochote kinachowekwa mbele yangu, maana ulisema kwenye neno lako ya kwamba watanichimbia mashimo lakini watadumbukia wenyewe.
Maana ulisema kwenye neno lako ya kwamba watanichimbia mashimo lakini watadumbukia wenyewe. Maana ulisema neno lako ya kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itakayofanikiwa.
Maana ulisema neno lako ya kwamba hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itakayofanikiwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, njia zangu zinaendelea kung'aa, maisha yangu yanaendelea kung'aa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Njia zangu zinaendelea kung'aa, maisha yangu yanaendelea kung'aa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaishi ubora kwenye maisha yangu, kwenye kila eneo, ubora katika roho na ubora katika maisha yangu ya mwili, katika jina la Yesu.
Ninaishi ubora kwenye maisha yangu, kwenye kila eneo, ubora katika roho, ubora katika maisha yangu ya mwili, katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa maana ndivyo nilivyo.
Baba, asante kwa maana ndivyo ilivyo.
Endelea kumwambia sasa Mungu asante.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana majeshi.
Rikaramanderebo sikaramanterebosaya rokotoyo monderebosaya, kwa jina la Yesu Kristo.
Rapa shende repeko ropo rikanda rapa kasekete repekaya.
Asante e Bwana, asante Mfalme, asante kwa ajili ya neno lako, maana Jehova hakuna ambaye amebaki jinsi alivyo.
Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Asante Bwana majeshi, asante Mungu wa mbinguni, asante mfalme Mungu wa rehema, maana Bwana yale mambo nitayafanya mwaka huu, hakuna atakayenizuia katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kutuisha tena, asante kwa kusema nasi tena, asante kwa kubadilisha uelekeo wa maisha yetu, asante kwa sababu hakuna kitakachozuia, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante kwa sababu yote nitayafanya katika ubora katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, tunaleta hata sadaka zetu mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba e Mfalme wa Falme upokee sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo.
Rapa shende repeko robosika ripo shanda rapakaya pasika rapa pasete repekaya rikapasanda rapaka.
Tunaziunganisha na neno lako. E Mungu, tusaidie maisha yetu ya rohoni, maisha yetu ya rohoni, maisha yetu ya rohoni yawe thabiti, yawe thabiti mbele yako, yawe thabiti mbele yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana.
Na ikiwa kuna magonjwa katika mwili wa mtu yeyote ambaye amehudhuria ibada ya leo, inasambaratisha na kuvunja hizo roho za magonjwa. Wewe ugonjwa, toka kwenye huo mwili, toka kwenye huo mwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono uliyofunga kwa damu ya Yesu, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono. Huo ufahamu ambao umeufunga, inakuamuru achia, inakuamuru achia, inakuamuru achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ataanza kufikiri sawa sawa, ataanza kutenda sawa sawa, ataanza kufanya sawa sawa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kukata tamaa inakuondolea kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Inaweka ujasiri, inaweka nguvu mpya ndani yako, nguvu ya kuendelea, nguvu ya kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Baba, asante, asante kwa sababu umefanya. Sifa na utukufu vina wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Hallelujah. Basi kwa ushindi, kiri Zaburi ya 23 mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi, Pastor Happiness Jesse, pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu wanaendelea kufanikiwa na mimi naendelea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2024,
Mwaka wangu wa mipenyo isiyozuilika.
Mwaka wangu wa mipenyo isiyozuilika.
Nitapenya, hakuna cha kuzuia katika jina la Yesu.
Ninapenya na hakuna cha kunizuia katika jina la Yesu.
Mwaka wangu wa mipenyo isiyozuilika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unapenya na hakuna cha kukuzuia katika jina la Yesu.
Amen.
Rabo shanda la makori ya Masai. Mungu akubariki na uwe na jioni njema.
Amen.
Usiache kutafuta uso wa Mungu kuanzia ndani kwenda nje.
Sio kuanzia nje kwenda ndani. Basi wakati praise and worship wakiwa wana msifu Mungu, tutatoa sadaka zetu, na usiache kusalimia wapendwa kabla hujarudi nyumbani. Mungu akubariki sana.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Namjua
Jua aliye mwamba, aliye
niokoa ni Bwana Yesu.